Mke wangu.
Shemeji, baadaye basi nitakuletea senene za Bukoba, sawa? Haya shemeji. Blaza, hauna buku hapo?
Wewe unalo.
Sina, ndo maana nikaja kwako kukutafuta kukuomba.
Ah, sasa umesikia? Kaza mdogo wangu. Kuna jela alafu kuna gesti. Jela utapelekwa huko utakutana na manyampara watakupa wali bure, alafu wali bure ukaulipia bure. Sasa kaza.
Basi sawa blaza, mimi nilikuwa nimekuja kula kwa shemeji, shemeji mwenyewe hajapika. Mimi naondoka.
Poa. Asajapika mpaka sasa hivi anasubiri nini mwanamke?
Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi wakati uliniambia utarudi jioni?
Mke wangu, sijafanikiwa. Vipi? Chakula tayari?
Shaivisha.
Mbona yule kaniambia chakula bado?
Ah, wenge lake tu mume wangu. Wewe umemsahau mdogo wako.
Huyu atoka anavuta bangi sasa hivi. Na kama sio bangi anapiga mbandandu au chimpumu au libeneke au wanzuki. Vyote hivyo vinalandua akili. Sawa, twende kanipe kwa chakula. Sawa.
Mme wangu,
Naam.
mbona kuona tu unachomoka unatoka nje uniambie unaenda wapi?
Kazini.
Kazini? Kazi gani mme wangu?
Hivi waifu, wewe tegemea mimi nitakaa na kazi moja mpaka lini? Mimi mwanaume, sawa? Na kazi tofauti tofauti. Hivi navoletaga hapa mazaga, navokuletaga hela, haujawahi kuuliza hata siku moja kwamba hiyo hela imetokana na kazi gani? Ama hayo mazaga yanatokana na kazi ipi? Mimi ninafanya kazi tofauti tofauti, napiga ndondo.
Lakini mme wangu, mimi najua ratiba zote ambazo zinaendelea katika kazi yako. Jana uliniahidi kuwa leo utabaki na mimi nyumbani kwa sababu ni ofu yako leo. Sasa unavyoniambia unatoka mme wangu, siwezi kukuelewa. Na unavotoka unaniacha na nani humu ndani? Hapana mme wangu, siwezi nikakuruhusu ukatoka. Mimi leo nabaki na wewe nyumbani.
Hivi wewe, kati yangu mimi na wewe, nani amemuoa mwenzie?
Wewe ndio umenioa mimi mme wangu.
Sasa kwa nini unataka kunipanda kichwani? Eti kwa nini unataka kuniletea sheria ambazo hazina hata kichwa wala miguu? Sasa nasemaje? Kama mimi ndo baba familia, naleta chakula humu ndani unakula, nakuletea sabuni unaoga, nalipia umeme, nalipia maji, kila kitu. Sasa natoka, sitaki kusikia mdomo wako unaniongelesha kitu chochote kile. Nitakupiga wewe mbali. Ha!
Sawa mme wangu. Kwa kuwa unatoka na hutaki nijue unaenda wapi wala unaenda kufanya nini. Mimi jana nilikuwaga safari. Kuwa leo nataka niende kwa shoga yangu. Sasa kwa kuwa mimi nikibaki nyumbani nitakuwa bored peke yangu. Nilikuwa naomba uniruhusu niende kwa shoga yangu mume wangu.
Humu ndani sasa hivi naona tunaishi kwa mashindano. Sawa? Mama ndevu, baba ndevu, kama kambale. Sasa ukitaka toka, ukitaka baki. Sitaki kunipanda kichwani. I'm a father. Bav.
Mume wangu. Mume wangu.
Ah, shemeji. Nadhani bro sasa hivi atakuwa katoka, si ndio?
Ndio ametoka. Ulikuwa unasemaje?
Ah, hatimaye nimefanikiwa. Ah, niko nakutamani. Vipi sasa lile swala langu umefikia wapi?
Jambo gani unalozungumzia wewe?
Wewe si tuliongea vizuri, sema brother siku ile karibu tu kuwahi kuja. Sasa nimevizia leo nikasema leo nikiingia time hii atakuwa yupo kwenye kago huko. Nikasema nije kwa kuwa tuliko tushaongea tushaelewana, nije kabisa nionje. Wewe umefikia wapi lakini?
Hivi wewe unajielewa kweli? Unajisikia hicho unachokiongea? Wewe si ni shemeji yangu, mdogo wake mume wangu kabisa. Inawezekana vipi mimi nikatembea na wewe? Na kama nikikubaliana na mawazo yako, huoni kama mimi nitakuwa najizalilisha?
Sasa kama unaona kunipa mimi unajizalilisha, je vipi hao unaofanya nao? Wenyewe hujizalilishi. Si bora hata mimi shemeji yako ukinipa na recover nafasi ya kaka. Kwanza mimi ninapokutunzia siri zako wewe za umalaya wako, yani ni sawa sawa tu na mchiti kaka yangu. Sasa si bora nile mimi hata kama namchiti nakuwa namchiti kweli.
Sasa sikiliza nikwambie, hicho unachotaka wewe sahau kwangu. Haitawezekana kabisa mimi kutoka na wewe.
Ah, kwako wewe unaliona gumu, si ndio? Sasa jepesi hili nitakaloenda kulimwaga kwa kaka kuhusu wewe.
Lakini Kalisti,
Wanawake ni wagumu kufunguka kama amekubali. Yaani mimi dalili kabisa naziona kakubali. Yaani hapa issue ni mgumu tu tukiwa nje anaona aibu, ila nikiingia naye geto huo ni aibu. Ah, toto hilo. Limebarikiwa lina ndevu moja, mimi sina. Ah, aisee nywele kama malikia, si malaika. Shemeji sikiliza sasa, twenzetu geto.
Kitu gani kile?
yule ni shemeji yangu, mdogo wake mume wangu.
Kwa hiyo ndio usimama neki hasara hasara hapa. Eti, who's this guy? Okay. Tuachane na hayo mambo. Iko sicho kilichonileta. Uliniomba shilingi 30,000. Baba wa watu, kwa huruma yangu, kwa mapenzi yangu, nikakupa shilingi 50,000. 50,000 sio pesa ndogo. Wewe unajua kwamba mimi naipata vipi ile 50,000? Na minyana minyana na wapangaji wangu huko kwenye nyumba zangu ambazo nimeachua za urithi, mpaka naipata ile hela nakupa wewe, inamaanisha kwamba mke wangu ajara hata 50. Why? Why are you enter in my 50,000 pass around between us, my woman, my wife? Why?
Utanisamehe hizi siku mbili tatu kidogo nilikuwa busy sana. Ila usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, ndo niambie tunafanyaje.
Naona kama mambo yashaingiliana, hatuwezi tukazungumzia hapa. Wewe nenda, tutaonana baadaye.
Sio kwamba niende tutaonana. Nenda kusubiria pale Mwembeni, maliza mambo yako uje.
Ah, sawa. Najua utanifikiria vibaya, ila kiukweli hakuna chochote kinachoendelea. Tulikuwa tunazungumzia tu mambo ya kodi.
Najua kama hakuna chochote kibaya ambacho kinachoendelea, na hata mimi pia siwezi kukufikiria vibaya. Kwa hiyo Unaweza kwenda tu.
Najua unanijibu tu hivyo ili yaishe, lakini sidhani kama unaniamini. Lakini ukweli ndio huo.
Nisikilize nikwambie kitu Vai. Wewe unaweza kufanya chochote kile unachojisikia, kwa sababu mimi sio mumeo, na hata kama ingekuwa kweli unatembea naye, mimi bado siwezi kukuzuia. Kwa hiyo hiko ambacho unachokifanya sidhani kama labda kitaleta faida yoyote kwangu au kwako. Kitu kingine, nilishakuonya, kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu, kwa sababu sihitaji matatizo na watu. Nafikiri unanielewa vizuri. Sasa sitamani niwe narudia rudia haya maneno, kwa sababu vipi kama mumeo akikukuta hapa, unafikiri italeta picha gani? Na sijui ni mumeo yule.
Ah, jirani, kwema?
Ah, kwema tu.
Sawa kama kwema, mimi nilikuwa nakusalimia, niko ndani jirani yangu.
Ah, haina shida, haina shida jirani yangu.
Okay, get well side. Okay, thank you.
Vai, hivi unahitaji kitu gani katika maisha yangu? Sitaki kuamini kama yale yote ambayo uliyoyafanya bado tu hujatosheka. Umenipeperushia mtu ambaye ninampenda. Mpaka sasa tunavyoongea yuko mbali na mboni za macho yangu. Lakini bado umeona haitoshi. Umenigombanisha mimi na jirani yangu. Na sasa nachoona sasa unataka kuitafuta roho yangu. Sio bure. Kwa sababu nimeshakaa na wewe mara kadhaa na kukwambia kwamba sihitaji uendelee kufanya hiki ambacho unachokifanya. Unahitaji nini labda? Unahitaji roho yangu? Au unahitaji kitokee nini katika maisha yangu ili wewe uridhike? Naongea na wewe Vai.
Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kujitetea, maana angeniona nafikiri lingetokea tatizo kubwa.
Ah? Hivi unajisikia hiko ambacho unachokiongea? Ah, ina maana kumbe wewe unajua kwamba kuna tatizo linaweza likatokea kwa hiki ambacho unachokifanya. Sasa kwa nini unakifanya? Sasa kwa nini unaendelea kuniweka katika wakati mgumu? Ah, nionekane labda mimi ni bingwa wa kutembea na wanawake za watu? Kumbuka kile ambacho kilichotokea wewe ndo ambao ulosababisha. Sasa kama ilikuwa ni bahati mbaya mara ya kwanza, kwa sasa haitakuwa tena bahati mbaya. Inaonyesha wewe umedhamiria wewe. Inawezekana hii ndio tabia yako. Sasa basi, narudia tena kukwambia, mimi sihitaji matatizo na majirani zangu. Sihitaji matatizo na wanawake za watu. Tafadhali, naomba hii isije ikajirudia tena.
Na kama utaendelea na hii tabia unaoifanya, basi mimi nitajua nafanya kitu gani ili kuikomesha hii hali. Hebu naomba uondoke.
Vipi kama atakuwa bado yuko hapo nje?
Sasa mimi inanihusu nini tena? Mimi sihusiki hapo mama yangu. Fanya uondoke. Wewe ndio utajua umekutana naye, hujakutana naye. Fanya uondoke. Hebu toka bwana.
Vai, tangu nimefika hapa sijakukuta. Ulikuwepo wapi? Mke wangu, naomba uniambie ulikuwepo wapi na kwa nini utoke bila kufunga mlango?
Nilikuwa kwenye vikoba mume wangu.
Mara zote ukienda kwenye vikoba, kausha damu na masuala yenu ya mikopo, lazima uniage. Aya, leo imekuwaje umeondoka bila kuomba ruksa yangu mimi? Naomba uniambie ukweli, ulikuwepo wapi?
Mimi nishakwambia nilikuwa kwenye vikoba. Mbona kama unielewi? Alafu unaniuliza au unanifokea? Ina maana wewe leo vikoba uvijue?
Umeota mapembe? Umenisahau eh? Unasikiliza sana Bongo Flava. Umeota mapembe nikuongeze mkia? Umenimiss. Una muda sijakupiga eh? Nadhani unaufahamu huu mkono. Nikinyanyua waga haurudi mkiwa mtupu. Nitakubamanda makofi endapo utanidanganya. Naomba uniambie ukweli, ulikuwepo wapi kabla mashetani yangu ya kizalamu hayajanipanda? Maana mimi mashetani yangu yakipanda naimbaga hadi wana wanagwe. Yeah.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unaona mimi mpuuzi eh? Yaani umeshageuza mimi ngoma yako ya kuwa unapiga unavyojisikia eh? Muda sio mrefu tulitoka kulizungumzia hili na ukaniahidi mwenyewe kwa kinywa chako kwamba huwezi kurudia kunipiga tena. Ehe, vipi leo imekuwaje tena? Na kitu kingine, wewe unadharau hivi vikoba. Unasahau kama hivyo vikoba ndo vinatulisha hapa. Kuna wakati mwingine unamaliza hadi wiki, mwezi, sijaona pesa yako ndani. Hujaleta kitu chochote. Hivi wewe unajua pesa ya kula mimi naitoaga wapi? Au unachokijua tu wewe ni kunipiga basi, si ndio? Sifa ya mwanaume ni yule ambaye anajua majukumu yake, ambaye anaweza akapambana kwa ajili ya familia yake, lakini sio kwa mwanaume wewe. Maana wewe unachokijua ni kunipiga tu. Aya, nipige. Nipige sasa. Wewe si unapenda kupiga? Aya, nipige.
Mke wangu, bado hujanizoea tu kwenye ndani ya miaka hii kwamba mimi mwenzio kuna muda nakuwa na kibotsi mwezi mchanga. Watu wa Msangazalala, Mwanalumango Malumbo anaelewa maana kibotsi. Zinaingia zinatoka. Kwa mke wangu nijue, afu ivumilie hii hali. Kwa mwezi tu inakuja mara moja tu. Mwezi ujao itakuja hali kama hii tena. Kwa mke wangu, just relax and enjoy it. Mke wangu vumilia. Alafu mke wangu nikwambie, wewe unanikatazaga kunywa pombe. Pombe zinapunguza ubongo, ubongo unakuwa mdogo, unakuwa finyu kama kisoda. Umeelewa mke wangu eh? I love you. Simu hiyo. Pokea, ila mchezo naingia, wewe si ndio kijumbe? Mzee wa kuwadhulumu. Waambie uko hospitali umelazwa, umepata nani, mtoto kameza shoka.
Halo.
Alvai, mimi nimeshafika hapa Mwembeni. Nafikiri nimesahau ulivyonielekeza. Sasa hapa sijui nipite njia gani.
Aya, poa, nakuja kufuata.
We, unaenda wapi?
Namfuata rafiki yangu.
Ameshindwa kufika hapa.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Mimi na kiboti mke wangu. Hapa kitaka kunijia nkaji wa kiume huyo. Nianzishe farangati. Nienda mke wangu. Chap chap. Usitafute the screen.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi kule nilihama. Ila nilipohamia sasa ndio changamoto.
Kivipi yani? Ulipohamia kuna changamoto gani?
Pale ninapoishi mke wa jirani yangu kuna siku aliingia chumbani kwangu kwa bahati mbaya. Na alikuwa anadai kwamba alipigwa na mume wake, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kujitetea. Lakini cha kushangaza, muda huo huo alikuwa akifanya vituko ambavyo vilipelekea sisi wawili kuingia katika mapenzi. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa bahati mbaya tu. Lakini anaifanya kuwa desturi sasa. Kila siku iitwayo leo anaforce ili tuendelee na kile ambacho kilichotokea. Kitu ambacho kinanipa mimi changamoto sana katika maisha yangu. Najikuta nataka kugombana na jirani yangu. Najikuta nataka kupoteza uaminifu katika jamii kwa sababu ya huyu mwanamke. Na nimeshazungumza naye mara kadhaa lakini hanielewi. Yaani inafika wakati nafikiria hata kuhama pale ninapoishi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sioni sababu ya wewe kuhama kwa sababu ya changamoto ndogo kama hizo. Kwa sababu hautakiwi kukimbia changamoto. Unatakiwa kuikabili changamoto. Kwa mfano, ukatoka hapo ukahamia sehemu nyingine, ukikutana na changamoto tena utahama. Mimi navyoona huyu mwanamke ana lengo la kukuharibia wewe. Ugombane na majirani, mambo yako yaharibike, alafu yeye maisha yake na mumeo yaendelee. Sasa hilo ni zoezi dogo sana.
Zoezi dogo? Wewe unafikiri naweza nikafanya kitu gani labda ili kuliepuka hili?
Huyu demu anakushobokea na anakushobokea, anajua kabisa yeye ana mume wake. Sasa cha kufanya inabidi umfanyie tukio ambalo hatakaa sahau katika maisha yake na hawezi tena kukufuatilia. Mimi na watu wangu na timu kazi, unatakiwa umshawishi huyo mwanamke aingie mtegoni, alafu mimi nitawapanga wale watu. Huyo mwanamke anatakiwa apigwe mtungo na mimi mwenyewe nikiwepo. Shughuli yake itakuwa imeishia hapo.
Naona kama ushauri wako unaniingia akilini. Basi ngoja nilifikirie hilo kwa kina, alafu then tuangalie jinsi gani tunaweza kulifanyia kazi.
Haina shida. Ila hicho ninachokwambia ndicho kitu sahihi cha kumfanyia mwanamke mshenzi kama huyo. Kwa sababu kabla hajakuharibia inabidi tumharibie yeye.
Vipi shoga yangu, nimekuweka eh?
Hamna shoga yangu, usijali. Vipi, uko poa?
Niko poa. Yaani huwezi amini shoga yangu, nimetoka kuvurugana sasa hivi na shemeji yako. Hivyo basi kwa hichi kilichotokea, nahisi nikikupeleka nyumbani hatutakuwa comfortable, maana atakuwa bado yupo. Sasa sijui tunafanyaje.
Wala usijali shoga yangu, maana mimi mwenyewe nimetoka hapo kimazabe mazabe tu. Shemeji yako nimemuaga, alivyonijibu anajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Kwa hiyo shoga yangu, tuongee tu chapu, maana mitaa hii mume wangu anakujaga sana kwa nyumba yao ya ulisi. Kwa hiyo tufanye haraka asiye akanikuta hapa, maana akili yake naijua mimi tu mwenyewe.
Basi sawa, maana hata mimi kuna mtu nilikuwa nataka kwenda kuonana naye lakini nimegairisha kwa sababu yako.
Mtu huyo mtu gani huyo shoga yangu? Au ni yule ulikutana naye pale mtaa kwa Swai? Maana sijakuelewa pale.
Sabi bwana, mimi simzungumzii huyo.
Mimi namzungumzia baba mwenye nyumba. Yaani huyo ndo kila kitu chako. Yaani nikikoa tu 30,000, nikikoa tu 50,000, nitake nini mimi? Yaani huyo ndo kila kitu.
Vai, kwa ninavyokujua shoga yangu, huyo mwenye nyumba utakuwa umemkamata na sidhani kama hiyo kodi atakuwa anaiambulia.